Pengine inaweza ikawa ni ishara mbaya kwa Manchester United baada ya siku ya leo kuweza kufurumushwa kwa goli 2-0 dhidi ya Hull City, timu ambayo imepanda daraja msimu huu, na hii ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1974 pale ambapo Manchester United na Hull City waliweza kukutana, na leo hii Hull City wameweza kuwapachika Manchester United magoli 2-0. Lakini kilichokuwa kinashangaza zaidi kwa Manchester United ni pale ambapo walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini walipata nafasi na wakashindwa kuzitumia. Lakini pale ambapo Hull City walivyoweza kupata nafasi walizitumia vyema kabisa. Hull City walipata nafasi zile za set pieces, mipira iliyokufa, na mwishowe wakageuza nafasi hizo kuwa magoli na kuifanya Manchester United kuanza msimu vibaya vibaya mno. Lakini hata hivyo Bruno Fernandes leo hakuwa katika ule ubora wake ambao watu wengi walikuwa wameuzoea. Kingine ni kwamba Michael Carrick bwana, Michael Carrick ana kazi kubwa sana ya kufanya, maana kufungwa na Hull City si tatizo la pointi 3 tu pekee, bali ni ishara ya kwamba United bado wana udhaifu kwenye ulinzi, mpira uliokufa na ufanisi wa mwisho. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.